Kwa majina naitwa Peter Patrice Makonda, ni farm manager hapa Caroline Shio Farm ambayo ipo Nzuguni, Dodoma. Shamba letu linahusika na uzalishaji wa kuku. Tuna kuku wa mayai na kuku wa nyama. Pia tuna nguruwe, tuna samaki, tuna sungura, pia tuna ng'ombe wa maziwa. Ukiacha na ufugaji, pia kwa nje huku tuna shamba ambalo tunalima mazao mbalimbali, na shamba hili sisi tunatumia mfumo wa umwagiliaji wa drip irrigation au umwagiliaji wa njia za matone. Kwa leo nitaelezea sana, nitabase kwenye huu mfumo, nitauelezea vizuri ili watazamaji waweze kuelewa, waweze kuimplement katika mashamba yao, kwa sababu ni mfumo mmoja mzuri sana. Drip irrigation ni mfumo wa kisasa kabisa wa umwagiliaji ambapo maji hudondoka moja kwa moja kwenye shina au mmea. Huu mfumo ni mfumo ambao kwa kweli unatija sana kwa mkulima, kwa maana una faida nyingi sana. Vitu vya msingi ili uweze kuwa na huu mfumo, kwanza kabisa lazima uwe na tenki, lakini pia lazima uwe na water pump kwa ajili ya kuvuta maji yako kuja kwenye tenki, lakini pia lazima uwe na filter. Maji yanavyokuwa yanatoka kwenye tenki yanakuwa na uchafu, ili kuzuia hizi drip zisiweze kuziba na kuwa na hasara ya kuziondoa, lazima kuwe na filter ambayo itakuwa inachuja uchafu wote. Kwa hiyo maji ambayo yanapita kwenye zile drip yanakuwa ni masafi. Pia lazima uwe na pipe au PVC ambazo ni kama main line ambazo zitakuwa zinatoa maji kwenye tenki. Yani baada ya kufika kwenye filter kuna pipe ambazo zinachukua maji sasa zinapita shambani, halafu baadaye sasa zinakuja zile pipe au drip ambazo zinapita kwenye matuta kwa lengo la kusambaza sasa hayo maji kwenye mazao yetu. Mfumo huu unafaa sana kwa mazao ya muda mfupi ama sisi tunaita perennial crops, ambayo yanakaa ndani ya mwaka mmoja unakuwa umeshavuna tayari. Mfano, unaweza ukalima mahindi, unaweza ukalima mboga mboga, labda matikiti, unaweza ukalima bamia, mazao yoyote yale ya mboga mboga. Hapa shambani tumelima tikiti aina ya sukari F1 ambayo mpaka sasa ina wiki moja na imeshaanza kuota. Imeota vizuri kabisa. Ukiondoa gharama za manunuzi ya vifaa vya huu mfumo, una faida nyingi sana. Faida ya kwanza ni kupunguza gharama za vibarua. Kwa mfano, shambani kwetu hapa tulikuwa mwanzo, kabla hatujaweka huu mfumo, tulikuwa tuna vibarua wanne hapa. Hao ni kwa ajili ya kumwagilia tu, na kila kibarua alikuwa analipwa 50,000 kwa mwezi. Tulikuwa tunatumia mfumo wa kulipa monthly payment. Kwa hiyo kabla ya hapo tulikuwa tunatumia kiasi kingi cha pesa ili kuweza kuwalipa watu ambao wanakuja kumwagilia hapa shambani. Kwa baada ya kuweka huu mfumo sasa, gharama za umwagiliaji zimekuwa ndogo. Ukiondoa gharama za vibarua, lakini inaokoa sana muda. Ule muda ambao wewe inabidi uje shambani kumwagilia, kushika ndoo au kutengeneza, kuweka mifumo ya umwagiliaji. Huu mfumo unajimwagilia tu wenyewe. Unaweza ukafungua jioni, ukija asubuhi tayari unakuta shamba lako lote limeloa vizuri kabisa. Pia huu mfumo unapunguza sana magonjwa. Maji ni chanzo kikubwa sana cha magonjwa kwenye mimea. Maji yanasababisha magonjwa kama ukungu na mengine. Kwa hiyo huu mfumo ambao unasaidia maji kwenda moja kwa moja kwenye shina unasaidia mmea kutokuwa na haya magonjwa, kwa maana ule unyevu unakuwa ni kwa ajili tu ya mmea. Kwa hiyo yale mazingira wezeshi kwa ajili ya vimelea wa magonjwa yanakuwa hayapo. Pia kwenye huu mfumo unaweza ukaweka mbolea kwenye matenki yako, kwa hiyo uka-apply mbolea moja kwa moja kwenye shamba. Kwa hiyo hii inarahisisha Tumia muda wako mwingi ku apply mbolea ambayo inaweza ika-evaporate, kwa sababu mbolea nyingi kwa mfano NPK na nyingine ukiziweka kwenye shina kuna hatari kubwa ya kuevaporate au kutoka kwa njia ya mvuke. Kwa hiyo ukiapply kwa kutumia huu mfumo, zikiwa kwenye maji zimeyeyuka kabisa, huwa zina tabia ya kupenya kwenye ardhi vizuri. Kwa hiyo mmea unapata mbolea vizuri, lakini mbolea inakuwa haipotei. Ukiondoa hiyo, pia faida kubwa kabisa nisisahau ya huu mfumo, inahakikisha mmea wako unapata maji kwa muda wote. Kwa hiyo kukiwa na maji kwa muda wote, ule uzalishaji unaongezeka kwa kiasi kikubwa. Kama ulikuwa unaweza kutoa tani 2 kwa heka moja, huu mfumo unakuhakikishia zaidi ya mara 2 ya ongezeko la mazao kwa heka yako moja. Kabla ya huu mfumo wa drip irrigation kuimplement hapa shambani, tulikuwa tunalima sana nyanya. Sasa nyanya ambazo tulikuwa tunavuna kipindi hicho zilikuwa ni chache, lakini tulikuwa tunavuna mara chache sana. Tulikuwa tunaweza kuvuna mara 4 hadi mara 5. Lakini hiyo mara 5 nyanya unaokoteleza moja moja. Baada ya kuweka huu mfumo, aisee, nyanya kwanza zilizokuwa zinatoka zilikuwa ni nyanya kwelikweli, nyanya nzuri ambayo ukifikisha sokoni haina mjadala. Lakini pia huwa tunavuna hadi mivuno 10 ya ukweli kabisa. Yaani nyanya nzuri lakini mivuno mingi. Kwa hiyo hii imeextend ile faida ambayo tumeitarajia. Kila kilichokuwa na faida hakikosi hasara. Huu mfumo pia una hasara zake. Gharama za kununua vifaa kwa ajili ya huu mfumo kidogo ni ghali. Gharama za matenki za drip kidogo zipo juu, lakini pia baada ya kuweka huu mfumo, hizi drip zina tabia wakati mwingine zinakatika. Sasa ikishakatika ni vigumu sana kuifanyia repair. Kwa hiyo inabidi uiondoe uweke drip nyingine. Hii pia ni hasara kwa sababu unaenda kununua drip, na mara nyingi drip huwa tunanunua kwa lola nzima, na lola nadhani kidogo ina bei. Kwa hiyo hizo tu ni hasara chache za huu mfumo. Ukiondoa hasara, huu mfumo faida yake ni kubwa zaidi. Uzalishaji wake ni mkubwa kama nilivyokwisha elezea, magonjwa yanakuwa mbali, pia gharama ya muda, gharama ya rasilimali watu au vibarua unakuwa umeziepuka. Kwa hiyo kiujumla huu mfumo una faida kubwa sana ukilinganisha na hasara ambazo zinapatikana. Ukiwa na shamba kubwa unaweza ukaligawanya, yani unaweza ukaweka mfumo wako kwenye mfumo ambao ukifunga upande mmoja basi sehemu nyingine inamwagiliwa. Sisi hapa shamba letu tumeligawanya sehemu 4. Sehemu hizo 4 zote zina control. Control ambayo unaweza ukafungua sehemu moja, sehemu zile nyingine tatu hazipati maji, au unafunga moja, sehemu nyingine tatu zinapata maji. Kwa hiyo huu mfumo ni rahisi tu, una koki ambayo ukifunga basi sehemu nyingine, ukifunga au kufungua, sehemu ulioifungua inapata maji, sehemu ulizofunga haziwezi kupata maji.